Sababu Yanga sio timu ndogo kama jinsi watu wanavyoichukulia. Yanga inaogopeka sana sasa hivi, hususan kama hapa South Africa imekuwa ikizungumziwa sana. Mara ya kwanza katika nchi ya South Africa, Watanzania waishio nchini Afrika Kusini hususan katika jimbo la Pretoria, na mimi nikiwa kama mmojawapo wa kiongozi na taarifa hii, ni kweli kwamba tutakwenda kufungua tawi la Yanga ambayo itafunguliwa rasmi mara baada ya kutoka airport na timu nzima na uongozi.
Kama mnavyojua kwamba Yanga wanaenda Afrika Kusini kwenda kuchuana na Mamelodi Sundowns, mchezo ambao umepigwa hapa nyumbani, wametoka bila kufungana na Yanga kwa maana Jumanne hii wanasafiri kuelekea Afrika ya Kusini kwa ajili ya maandalizi ya kujiwinda kuchuana na Mamelodi Sundowns, mabingwa hawa wa AFL, lakini pia ni timu ambayo ni kubwa kwa sasa kwa Afrika. Lakini kikubwa sana wapo Watanzania ambao wako Afrika Kusini ambao wanaenda kutuambia hali halisi ya huko na namna ambavyo wao wanaenda kuwapokea Yanga wakitua hapo Afrika Kusini. Nini ambacho kinaendelea huko? Yupo Mwanamtemba ambaye ni kiongozi wa Yanga Afrika Kusini, lakini pia yuko katika uongozi katika maeneo tofauti tofauti, na atatuambia juu ya mambo ambayo yanaendelea huko Afrika Kusini watakapoenda kuwapokea wananchi. Mwanamtemba, kama unanisikia hapo?
Asante sana ndugu mtangazaji, habari za asubuhi.
Safi kabisa, mambo yanaendaje?
Bwana, tunamshukuru Mungu kumekucha salama. Tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaendelea kufunga saumu yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kumi la mwisho, lakini pia tukija katika swala zima la michezo, leo tuna taarifa kwamba tuna ugeni rasmi ambao ni timu yetu kutoka nchini Tanzania, timu ya Yanga Africa itaingia hapa katika mji wa South Africa ama jimbo la Pretoria majira ya saa 5 katika uwanja wa OR Tambo Airport. Kwa hiyo hapa tuko katika maandalizi ya kuelekea airport kwa ajili ya kuwapokea ndugu wanasoka ama timu nzima ya Yanga Africa ikiongozwa na uongozi mzima wa Yanga Africa. Kwa hiyo kwa kweli tuko washabiki wengi sana na tumejiandaa vizuri kwa kweli kwenda kuwapokea.
Na pengine sasa, kwa sababu mnaendelea kuwapokea Yanga, tumesikia pia taarifa za kuwepo na ufunguzi wa tawi hapo la Yanga, pengine nalo likoje hivyo? Manake mnafungua lini na taratibu zikoje?
Hiyo ni kweli kabisa. Kwa mara ya kwanza katika nchi ya South Africa, Watanzania waishio nchini Afrika Kusini hususan katika jimbo la Pretoria, na mimi nikiwa kama mmojawapo wa kiongozi na taarifa hii, ni kweli kwamba tutakwenda kufungua tawi la Yanga ambayo itafunguliwa rasmi mara baada ya kutoka airport na timu nzima na uongozi mzima, basi tutafika pale eneo la tukio na kuweza kufanya swala la ufunguzi.
Na sasa pengine katika ufunguzi huo, manake tutegemee kumuona Engineer Hersi Said pia akiwepo kwenye ufunguzi wa hilo tawi na viongozi kadha wa kadha wa hapo Afrika Kusini, bila kusahau balozi wa Afrika Kusini, bila shaka naye anawezekana akawepo hapo, balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini.
Balozi, mheshimiwa balozi wetu Bwana James atakuwepo pia, na yeye ndio atakuwa mlezi wa tawi letu la Yanga Africa katika jimbo la Pretoria, lakini na South Africa kwa ujumla. Lakini pia viongozi wa Yanga Africa, tukimzungumzia rais wetu hapo, pia naye atakuwepo katika kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika na viongozi wote ambao watahudhuria kwa pamoja, basi pia tutakuwa nao, na bila kusahau wanachama wengi kutoka majimbo mbalimbali ikiwemo Johannesburg, Cape Town, Durban pamoja na Mpumalanga, bila kusahau Limpopo. Hao wote wamehudhuria hapa, lakini pia kuna wengine mashabiki wametoka nchi za jirani kama vile Swaziland, Lesotho, Namibia, Zimbabwe na Mozambiki. Hao wote wamekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia swala zima la ufunguzi wa tawi la Yanga kwa mara ya kwanza nchini Afrika Kusini.
Na pengine sasa licha ya kwamba mnaenda kufungua hilo tawi, malengo mengine ndani ya kufungua hilo tawi ambayo pengine mnaona kama fursa kufungua tawi ndani ya Afrika Kusini kwa Watanzania na mashabiki wa Yanga, pengine fursa watu wanaziona kwa namna gani?
Hii kwanza inatupa fursa na pia kutuheshimisha sisi kama mashabiki ambao tunaishi nchini Afrika Kusini. Ni namna gani kwamba klabu ya Yanga imeona kwamba ni vyema sasa ikatambua uwepo wetu sisi kama mashabiki ama kama Watanzania ambao tunaishi nchini Afrika Kusini, kutupa fursa kwamba sisi sasa tukawa tuna tawi letu, kwa sababu mashabiki ni wengi sana. Ukiangalia hata katika game ya awali tulivyokwenda kucheza na Marumo ile mwaka jana, mashabiki walijitokeza wengi na tukaweza kuwapiga sindano za moto Marumo goli 3-0. Lakini pia niwape tu kwamba ndondondo sichururu wenyewe wanasema, yani Yanga Afrika inakuja nchini South Africa ikiwa kama timu ya ugenini, lakini sio ugenini, kwa sababu sisi tupo hapa, tunaishi hapa na tumejiandaa vizuri vyema. Kwa hiyo Yanga inakuja kucheza kama katika ardhi ya nyumbani pia, lakini bila kusahau kwamba ule moto ambao walipelekewa Tanzania, basi huu utakuwa ni mara mbili yake, kwa sababu ukitizama sasa hivi wachezaji wale ambao walikuwa na majeraha wote watakuwepo katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns wajiandae kupokea moto wa msumari.
Kwa jinsi ambavyo mashabiki wa Mamelodi Sundowns wanavyozungumza kuelekea katika mchezo huo, wanauona utakuwa ni mchezo wa aina gani wanapoenda kukutana na Yanga ambayo katika ardhi yao ya nyumbani kwa maana dimba la Mkapa, Mamelodi hawakufua dafu. Wanaona kama mchezo nao wanaenda kumaliza huko Afrika Kusini, au wao wanazungumzaje?
Kwa kweli tukiuzungumzia upande wao Mamelodi Sundowns, nao pia wako vizuri, wamejiandaa. Kwa hiyo hii game itakuwa ni ya ushindani zaidi, yani tofauti na game ambayo tumeicheza nyumbani, lakini kwa asilimia kubwa ninaamini timu yetu ya Yanga Africa itaibuka na ushindi, kwa sababu ukiangalia kile kikosi ambacho kiliperform ile game ya kwanza na sasa hivi kikosi ambacho kitaenda kuperform ndio ile timu tegemezi sasa. Kwa maana hiyo yani wajiandae kupokea misumari ya moto, kwa sababu wachezaji wale wote ambao walikuwa wakiwahofia kama vile kina Pacome walikuwa na majeraha katika mechi ya kwanza hawakuweza kucheza. Kwa hiyo sasa hivi watakuwepo, na hicho ndio kitu ambacho Mamelodi Sundowns walikuwa wakishukuru katika game ya awali, lakini sasa hivi wanajikuta kwamba wapo katika kutikavu, wamekalia kutikavu wenyewe wanasema.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ambao unasema kwamba hata wao pia wanawafahamu kina Pacome, wanafahamu kina Aucho, wanafahamu kina Yao Yao, wanafahamu pia kina kwa maana ya Shomari Kibwana pia wanamfahamu. Kwa hiyo kama wana hofu hivi kama atakuja, inawezekana kukawa na hali ngumu sana kwao.
Na ndivyo ilivyo, kwa sababu Yanga sio timu ndogo kama jinsi watu wanavyoichukulia. Yanga inaogopeka sana sasa hivi katika hizi nchi za kwetu huku, hususan kama hapa South Africa imekuwa ikizungumziwa sana, hata ukiingia kwenye magazeti utakuta imeandikiwa habari zake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli sasa hivi Yanga imekuwa ikizungumziwa sana, kwa sababu ukiangalia performance zake zilizopita nyuma ni timu ambayo kwa kweli imekuwa ikiweka rekodi ya kufunga michezo magoli mengi katika mechi ambazo wanakutana na timu ambazo za kimataifa zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata wao wenyewe Mamelodi wanajua kwamba wanacheza na timu ambayo haitabiriki kwa kweli, muda wowote wanaweza kachezea mvua za magoli.
Kwa hiyo mashabiki wa Mamelodi kutokufunga goli yote hapa Mamelodi inaonekana kama imewatia pressure sana, manake jana tuliongea na mmoja kati ya mashabiki kutoka Afrika Kusini, alisema kwamba mashabiki wa Mamelodi wanapishana kauli. Kuna wengine wamekata tamaa, wanasema Mamelodi haiwezekani washindwe kuifunga Yanga hata goli moja huko, kwa huku Yanga, kwa maana Yanga akipata goli huko Afrika Kusini watakuwa katika hali ngumu sana Mamelodi Sundowns.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, na ndio maana kampeni yao sasa hivi Mamelodi Sundowns walichokifanya ni kuweka tiketi kwa bei rahisi, yani kwamba wanatoa bei rahisi, yani wametoa tiketi kwa bure kwa mshabiki wa Mamelodi Sundowns ambaye atakuja akavaa jezi ya Mamelodi ataingia bure, lakini kwa wale ambao hawana jezi hizo basi itabidi walipie tiketi ambayo ni thamani ya randi 20 kuingia, kama vile pesa taslimu ya Kitanzania kama shilingi 3,000 hivi. Lakini hizi zote ni kampeni kuhakikisha kwamba wanapata mashabiki wengi ili iweze kuipa sapota timu yao, lakini wengi wamekuwa wamekata tamaa kwa kweli, kulingana na game ambayo wameiona ilivyochezwa huko awali Sasa wanajua kabisa kwamba baadhi ya wachezaji ambao ni tegemezi katika kikosi cha Yanga walikuwa hawapo na sasa hivi watakuwepo. Kwa hiyo hii timu ya Yanga inakuja na full mziki. Kwa hiyo wanajua ni namna gani kikosi cha Yanga sasa hivi kitakuja moto na kuhakikisha kwamba kinapambana kiweze kupata ushindi, na ndio maana wamekuwa katika presha kubwa sana.
Wakati mnaelekea kukipokea kikosi sasa cha wananchi, maana Yanga ambao anatua hapa kwa Madiba, kwa namna moja ama nyingine, mashabiki pengine mna hamu ya kumwona mchezaji gani ambaye pengine kuna namna ya kupiga picha, kuzungumza naye, kuongea naye, au kuna namna ambavyo mngetamani ushabiki wenu mufurahie mtakapokuonana nao?
Kwa kweli sisi kitu kikubwa tumejipanga hapa ni kwa ajili ya kuipokea timu yetu na kuhakikisha kwamba wachezaji wote wako vizuri kisaikolojia na kisha kuingia katika pinchi na kufanya kazi moja tu ya kupiga mabao yasiyopungua matatu kwenda mbele. Lakini kingine hatuna cha kusema isipokuwa ni furaha yetu sisi kama mashabiki kuhakikisha kwamba tawi letu la Yanga hapa nchini Afrika Kusini linafunguliwa, na pia itakuwa ni fursa kwa wanachama wengi ambao walikuwa hawajajisajili kupata kadi zao za wanachama, basi wataweza kujisajili kupitia tawi letu la Yanga hapa nchini Afrika Kusini, na ni kitu ambacho kwa kweli muda mrefu tulikuwa tunakisubiria.
Unawaambiaje wakazi wa Afrika Kusini ambao ni Watanzania kabisa? Pengine ungewaambia nini wale ambao pia ni mashabiki wa Yanga?
Ujue kwa sisi ambao tunaishi nchini Afrika Kusini tumekuwa tuna kawaida moja, tunapopata mechi kama hizi za mashindano kama haya, sisi tunachukulia ni mechi ya kitaifa. Kwa hiyo hatuna ule usimba na uyanga. Sisi tunapokuja katika swala hili tunasimama kama Watanzania, utaifa sasa, utaifa kwanza, kuhakikisha kwamba timu yetu inayocheza inapata ushindi ili iweze kufika hatua zingine za mbele zaidi katika kuendelea kutafuta ushindi zaidi. Kwa hiyo ninachotaka tu kuwakumbusha Watanzania wenzangu na wanachama kwa ujumla ambao tunaishi nchini Afrika Kusini waendelee kujitokeza kwa wingi, lakini pia na huko nyumbani tuendelee kuiombea timu yetu pamoja na Yanga pamoja na Simba ziweze kufanya vizuri na kuweza kufikia fainali na kuhakikisha kwamba kombe linarudi nyumbani, kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho tunakihitaji.
Nitaka kufahamu pia kama ishu swala zima la kwenda kufungua tawi, pengine watu wanajiuliza wale ambao wako Afrika Kusini kutakuwa na maakuli pia hapo, maana yake mkitoka hapo watu wananawanawa mikono, wanajifutafuta midomo na maisha yanaendelea, au itakuwa ni kufungua tawi na kutawanyika?
Hapana, zoezi lilitakiwa liandaliwe kwa futari, lakini kwa sababu ni majira ya mchana, majira ya asubuhi, kwa hiyo itabidi utaratibu utapangwa zaidi namna gani ya kuweza kuandaa futari, lakini pia wa mashabiki ambao wataweza kupata nafasi ya kuweza kujumuika na wachezaji kwa ajili ya kupata futari kwa pamoja. Hilo swala lipo katika uongozi na linaendelea kufanyiwa kazi. Lakini sasa hivi nachoweza kusema tu kwamba tunawaomba mashabiki na Watanzania kwa ujumla tujitokeze hiyo kesho, hiyo asubuhi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakamilisha swala zima la kuwapokea wachezaji wetu ama timu yetu kuingia nchini Afrika Kusini, lakini pia kuelekea katika uwanja wa Loftus ambao itachezwa mechi hiyo siku ya Ijumaa.
Kwa namna moja ama nyingine, nimeona mlikuwa mko na Balozi James ambaye mlikuwa mmekaa kama kikao, mazungumzo jinsi ya kuweza kupokea kwa maana ugeni kutoka Tanzania, Young Africans wakitua hapo kwa Madiba. Balozi kazungumza nini? Kwa maana kwa ukubwa wa tukio lenyewe mwenyewe kalipokeaje na kazungumza nini juu ya mapokezi hayo?
Kwa kweli Mheshimiwa Balozi ametuasa na pia kutukumbusha, kwa sababu hata mwenyewe ameshaona na amependezewa sana na umoja wetu sisi kama Watanzania ambao tunaishi nchini Afrika Kusini, kwamba linapokuja swala kama hili tunasimama kama taifa. Hatuchagui kwamba sisi ni wanasimba au hawa ni Azamu hawa ni Mtibwa, hapana. Tunachokifanya ni kusimama kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunatoa support kubwa katika hiyo timu ili iweze kupata ushindi na kuhakikisha kwamba ushindi unarudi nyumbani.
Ndicho kitu ambacho Mheshimiwa Balozi kwanza amekisupport na ameshukuru sana kwa mshikamano wetu, lakini pia amewaomba pia ambao wako jirani na nchi ya South Africa waweze kuhudhuria kwa wingi ili kuhakikisha kwamba timu yetu inapata support ya kutosha, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyokuambia takriban tiketi 400 ambazo zitakuwepo kwa ajili ya mashabiki wa timu ya Yanga, lakini pia nategemea zitapatikana zaidi ya hapo.
Vipi utaratibu sasa wa kutoka katika maeneo tofauti ambao wanatakiwa kuja hapo uwanjani? Pengine kuna mabasi au kuna namna ambavyo mnawasiliana ili watu waweze kufika kwa wingi, kwa sababu unajua pia changamoto ya usafiri, pia kuna wengine wanatoka maeneo mbalimbali kidogo.
Usafiri utakuwepo na hilo swala Mheshimiwa Balozi anaendelea kulifanyia kazi pamoja na uongozi wa Yanga wakiwa pamoja, lakini swala la usafiri kwa wale ambao wanatoka maeneo ya jirani ama majimbo ya pembezoni mwa mji wa Pretoria, basi usafiri utakuwepo kuhakikisha kwamba wanasogea karibu ili waweze kuungana nasi katika kuisapota timu yetu ya Yanga.
Maombi yenu ni kwamba Yanga waweze kumpasua Mamelodi goli ngapi?
Bwana, kwa mimi kwa binafsi nategemea hapa hamna namna tutampiga goli 2-1.
Na Mamelodi ambao nawazungumzia ndo hao hao ambao wanatisha kwa Afrika, na Yanga ndo hii ambayo imechipuka siku za hivi karibuni.
Yaani wale ni Mamelodi, ni timu ambayo ya kawaida sana kwa kama mtu ambaye aliweza kufuatilia ile game ya awali ambayo imechezwa kwa Mkapa, utaiona ni timu ya namna gani, na ujiulize sasa endapo kama kikosi cha Yanga kingekuwa chote kipo kamili, ingekuwa mechi ya namna gani? Na maana wale lazima tungewapiga goli nyingi tu, kwa sababu ukiangalia mchezaji kama Aziz Ki mwisho wa siku naye pia aliweza kupata injury ndogo, lakini nashukuru naamini katika mechi hii ya marudiano atakuwepo vizuri, na pia na wenzao pia kina Pacome kina nani watakuwepo pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi.
Wachambuzi wanasema kwamba Mamelodi Sundowns aliheshimu sana uwanja wa Mkapa, akasema shughuli anaenda kumalizia huko Pretoria, Afrika Kusini. Huoni kama pengine ulikuwa mtego wa panya ili Yanga akaweze kunasa kwenye mtego huko Afrika Kusini?
Huo ni msemo tu kama vile unavyoona misemo ya kwenye siasa, kwa sababu hata Marumo walivyokuja kucheza katika mechi ya awali kule Benjamin Mkapa hivyo hivyo, lakini kilivyokuja kuwatokea huku matokeo yake walipelekewa moto wa misumari wakapigwa 3-0 na shughuli ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo hatushangae kwa kweli, kwa maneno kama hayo ni kawaida katika michezo, na sisi kama washabiki wa Yanga tunajua ni namna gani hao Mamelodi udhaifu wao uko wapi, kwa hiyo hawatusumbui. Ndio maana tunasema kwamba game ile iliyopita ni game ambayo sisi tumeshikilia mchezo, na tunachokuja kukifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunachukua pointi 3 muhimu na kurudi zetu nyumbani.
Waambie mashabiki wa Yanga ambao wako Tanzania sasa hivi pengine na wanahofu kwamba huko Yanga wataenda kukosa mashabiki kabisa, kwa kuzungumzia mashabiki ambao wanaishi Afrika Kusini.
Hilo kwanza ondoe shaka, kwa sababu South Africa kuna Watanzania wengi sana. South Africa kuna Watanzania wengi sana, na kama hawaamini hilo basi watizame mechi iliyopita ya Marumo Gallants na Yanga Africa, wataona Watanzania walijaa kiasi gani katika uwanja, na hali ya kuwa kwamba mechi ile ilipigwa nje ya mji, inaitwa sehemu moja inaitwa Rustenburg. Sasa safari hii mechi hii inachezewa katikati ya mji wa Pretoria Loftus. Yaani kwa hapa nilipo ni mwendo wa takribani dakika 15 kufika uwanjani. Kwa hiyo utaona ni umbali ambao unaweza ukatembea kwa mguu kwa takriban ya dakika 20 ukawa umeshafika.
Basi ni kushukuru sana, lakini pia kuna mashabiki wa Yanga ambao jana walianza kusafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea kuja huko Afrika Kusini, pengine nao mtawapokea na mtatupa taarifa mara baada ya kuwapokea.
Naam, tutawapa taarifa na taarifa ya baadhi ya basi pia. Nimepata taarifa kwamba basi moja inaondoka sasa hivi, imeshaondoka usiku wa leo. Kwa hiyo nadhani panapo majaliwa mpaka kufikia siku ya Alhamisi watakuwa washaingia.
Basi Mwana Mtemba, ni kushukuru sana kwa sababu umeungana nasi na umetupa taarifa. Tunategemea zaidi hata mara baada ya uongozi wa Yanga na timu nzima ya Yanga kufika hapo, bila shaka tutapata taarifa ya nini ambacho kimetokea, mazungumzo na baadhi ya wachezaji, viongozi. Tutapata taarifa ili Watanzania na wapenda Yanga na wapenda mpira wa miguu dunia nzima waweze kupata taarifa kutoka Afrika Kusini.
Asante sana ndugu mtangazaji, tutakutana baadaye hapo tupeane taarifa zaidi kuhusiana na yaliyojiri.
Naam, nilikuwa nazungumza na Mwana Mtemba, mmoja kati ya mashabiki wa Yanga ambao wako Afrika Kusini. Lakini pia huyu ni kiongozi mwa mtunza hazina kwenye tawi ambayo itaenda kufunguliwa hapo baadaye, lakini pia ni miongoni mwa viongozi katika maeneo ya Afrika Kusini ambao wanawaongoza Watanzania. Walikutana pia na balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, wamezungumza, lakini pia wako katika maandalizi ya kwenda kupokea Young Africans ambao wanashuka mida saa 5 kunako uwanja wa ndege, lakini baadaye ataenda kuzindua tawi ambalo lina wanachama kutoka Afrika Kusini. Mimi nikushukuru sana ambao umeichagua Value of Sports, na mwisho siku umekuwa ni miongoni mwa sehemu ambapo unapata taarifa na michapo mbalimbali. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana, naendelea kuwa nami wakati wote, lakini subscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa hizi kila mara na kila wakati. Share na kucomment pia ni kitu kizuri sana. Mimi niseme asante, nitarudi tena baadaye kukupa taarifa mara baada ya Yanga kuwasili pale Afrika Kusini. Basi tutaweza kukupa taarifa nini ambacho kimeendelea, ufunguzi wa matawi. Tutaungana na wenzetu ambao wako Afrika Kusini kukupa yote hayo. Chao.